Ninakwenda kufundisha somo linalosema kufumbuliwa macho. Ushers, kufumbuliwa macho. Kufumbuliwa macho. Kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu 24, Luka Mtakatifu 24. 24 mstari wa 13 inaenda mbele mpaka 32. Biblia inasema, na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa mbili. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea. Ikawa katika kuzungumza kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayoyasemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yanayotukia humu siku hizi? Akauliza, mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uweza katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, walikwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikuwapasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakatambua, kisha akatoweka mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakafumbuliwa macho yao. Hebu sema yakafumbuliwa macho yao. Amen. Baba, bariki maneno haya katika jina la Yesu. Hii ni habari inayozungumza kuhusiana na wanafunzi wawili ambao walikuwa wanaenda wanaelezea habari ya kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo walikuwa wanapiga story tu kama kawaida, Bwana Yesu, unakumbuka yule kiwete alipotembea, unakumbuka jinsi alivyopaka mate hivi, alikuwa mtu mwema lakini watu wamemuua. Kawa anaongea. Na kitu cha ajabu sana, mpaka sasa hivi hao wanafunzi walikuwa hawajaamini juu ya Yesu kufufuka. Kwa hiyo yale yote Yesu alikuwa anaongea, kweli Yesu alipata taabu kweli. Hawakuamini hata mmoja. Yaani wanafunzi wake hao wote mpaka Yesu ameondoka, wametoka kapa. Na Yesu alikuwa anawapima, akawapima, akawasikiliza wanavyoongea. Kwa hiyo hapa tunajifunza pia ni muhimu pia kusikiliza. Yesu alikuwa na hiyo tabia ya kutathmini watu wanasema nini, anajua kila kitu. Kwa hiyo akawapima, wakaongea, akawauliza mnaongea mambo gani? Wakamshangaa, wakakunja uso, wakakasirika. Wewe ni mgeni, huyajui mambo haya. Wale wakunja uso wakakasirika, wataka kumpiga Yesu kibao, lakini bahati nzuri hawajampiga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa wakamshangaa kwamba wewe mambo makubwa yametokea Yerusalemu haujui. Kumbe Yesu anawaangalia, anawasabe tu. Mungu atusaidie sana. Lakini walipoendelea mbele baadaye, Yesu akafika tena akawapima tena, akajifanya kama anafanya nini, anaenda mbele ili aone kama ni wakarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wakamkaribisha. Kweli wale watu walikuwa wakarimu wakamkaribisha.
Akaingia nyumbani, alafu Biblia inasema wakati wanakula chakula. Na sasa nikwambia hapa, tutakufundisha leo uelewe, wakati wa Agano la Kale au wakati wa Biblia wa Agano Jipya, meza ya Bwana walikuwa kwanza wanakula chakula. Chakula kinaandaliwa na watu walikuwa wanaleta chakula, kama tulivyofanya kipindi fulani kwenye Y group au kwa Mama Regina, watu wanaleta chapati, mwingine analeta mayai, mwingine analeta kababu, mwingine analeta kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanakula kwanza, baada ya hapo sasa ndo wanamega mkate. Kwa hiyo ilikuwa kwanza inaitwa karamu ya upendo. Sasa kwenye kanisa la Korinto, ukisoma sura ile ya 11 utaona pale walikuwa mpaka wanakunywa. Sasa kwa hiyo watu wale wenye pesa, matajiri walikuwa wanaleta vyakula wanakula wao kwanza. Kwa hiyo maskini walikuwa hawapati nafasi ya kula vitu vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanaambulia tu kula meza ya Bwana. Kwa hiyo Yesu hapa alipofika wakala chakula, ndipo wakamega nini? Mkate. Nataka uone asubuhi ya leo kuna nguvu katika kumega mkate, kuna nguvu katika kula, kuna nguvu katika kula meza ya Bwana. Kwa sababu alipokula tu Yesu alipomega ule mkate, macho akafanya nini? Akafunguliwa. Na mimi naomba asubuhi ya leo tutapomega mkate, macho yako yafunguliwe. Haleluya. Uanze kuona. Walikuwa wamefungwa macho, lakini walipomeza. Kwa hiyo tatizo watu walioshiriki meza ya Bwana ni kama kawaida. Lakini tunafahamu pia kwamba Yesu alipomega mkate, kipindi kile alipomshukuru Mungu akamega mkate, mambo wale watu 5,000 wakala na kusali alipomshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka usichukue hili tendo kama la kawaida. Chukua hili tendo kama ni tendo la imani. Kushiriki meza ya Bwana uweze ukapona. Na labda niongee na watu, sisi tulikuwa tumeokoka enzi za nyuma, tulikuwa tumejengewa hofu sana kutoka kwenye dini zetu, kwamba unakuta kushiriki meza ya Bwana kanisa liko la watu 300, lakini unakuta kuna watu zaidi ya 50 au ngapi washiriki. Kwa nini wanasema mimi labda sijatengeneza na mtu, labda mimi kuna dhambi niliyoko nayo? Kwa sababu kitabu cha ile ukisoma Wakorinto wa kwanza anasema kuna watu waliokula meza ya Bwana isivyostahili wakafa. Sasa watu hiyo hofu wamejengewa, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, mahali sahihi pa mtu yeyote ambaye ana dhambi, kwa mtu yeyote mwenye matatizo, kwa mtu yeyote mwenye shida, ni kwenye meza ya nini? Ya Bwana, kwa sababu hiyo damu ilimwagika kwa ajili ya utakaso wa nini? Wa dhambi. Sio nadhani naelewa vizuri. Kwa hiyo ndipo mahali ambapo kutengeneza, ndio mahali pa kutubu, ndio mahali pa kumwambia Bwana. Ndio maana Paulo alisema jioji kwanza. Sasa mimi nakushangaa hata watu waliokoka na wenyewe anasema sishiriki. Ukimwambia shiriki eti mambo yako yako sawa. Naomba muulize mwenzako, kama ushiriki sasa hivi, maana yake kama Yesu akija huwezi kwenda wapi? Mbinguni. Si ni kweli? Mwambie mwenzako, kama ushiriki meza ya Bwana kwa sababu na kikwazo chochote, basi huwezi kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ndio mahali ambapo na meza ya Bwana ni kwa ajili ya watu wote, ili macho yako yafunguliwe, ili uweze kuona mambo ya Mungu makubwa. Damu ya Yesu ilimwagika, damu ilimwagika msalabani ni kwa ajili ya kutusamehe, ni kwa ajili ya kututakasa. Wapendwa, nikwambie sisi sote ni wenye dhambi. Sisi sote tuna kwa hiyo makwazo hayana budi kuja. Hakuna mtu yeyote ambaye akosei, hayupo. Kila mmoja kuna makosa anayofanya, lakini tunapokuja kwenye meza ya Bwana ndipo pa kutengeneza, ndipo pa kutubu. Na wengine kwa sababu gani hawataki? Kwa sababu hataki kusamehe. Kuna mwingine hataki kusamehe. Kuna mtu hataki kusamehe. Yaani hataki kusamehe kabisa. Kuna mwingine anasema hata nikija hata kwenye kaburi langu usije. Hata nikifa nikikuona umekuja nafufuka. Naona. Lakini hamna aliyefufuka. Yuko leo mwana alifufuka. Usije. Kwa hiyo nataka leo hebu jitafakari. Hebu tubu, mwambie Mungu nisamehe, nirehemu. Na unapokuja kuna wengine watapona. Hivyo tu, sababu ni damu, asa fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo siku nataka nikupe changamoto unanisikiliza. Na kwamba wengine hawashiriki, wengine wanatengwa, wengine wanafanya hiki. Hii ni meza, sasa fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunaposhiriki, tunapomega mkate, maana yake tunakumbuka mauti ya Yesu. Haleluya. Tunatangaza mauti ya Yesu. Na ni muhimu sana, na ni tendo ambalo tumeambiwa tulifanye kwa ukumbusho. Ubatizo na meza ya nini? Ya Bwana. Kwa hiyo ubatizo unatangaza kwamba kufufuka kwa Yesu, lakini hapa tunatangaza mauti yake kwamba alikufa kwa ajili yetu, kamwaga damu yake kwa ajili yetu. Kwa hiyo nataka leo ushiriki kwa furaha kabisa.
Kuna mahali pengine nilipokuwa mimi kwenye kanisa moja wanashiriki meza ya Bwana kila siku, kila siku, kila siku, kwa sababu wamesema ni ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana.